Sana Bramwel Bwire kwa taarifa hiyo. Na tukisalia kwenye hayo, shule ya upili ya Moi Kabarak imeendelea kung'aa katika matokeo ya mtihani wa kitaifa wa KCSE ambayo yalitangazwa na Waziri wa Elimu Julius Ogamba mapema hii leo. Zaidi ya wanafunzi 30 wakizoa alama ya A na 99 wakiwa na alama ya A ondoa miongoni mwa matokeo ambayo yalikuwa yamefika shuleni humo kufikia jioni hii ya leo. Wazazi, walimu na wanafunzi walijumuika shuleni humo kusherehekea matokeo hayo, namna mwanahabari wetu Ken Gashuhi anavyoarifu.
Shule ya upili ya Moi Kabarak iliyo kaunti ya Nakuru imezidi kung'aa katika mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 KCSE mwaka uliopita ikiwa na jumla ya watahiniwa 356. Shangwe na nderemo zilishamiri shuleni humu kwa sherehe za matokeo bora licha ya changamoto za tovuti ya baraza la mtihani KNEC ambazo zilipunguza kasi ya kupokea matokeo hayo.
We haven't got all the results. We just have about 40% of the results, but so far we have noted we have about 30 A's, one around 99 A minuses. We have about 50 B plus from what we have seen, but we are still getting the results. They are coming in so slowly.
Miongoni mwa wanafunzi bora waliozoa gredi ya wastani ya A katika shule hii walikuwa ni pamoja na Muturi Eric Muigai aliyepata alama 84 na ambaye ni miongoni mwa wanafunzi bora nchini, Ryan Maganga na alama 83, huku Obed Kiprop, Nathan Mitch, Michelle Kwamboka wote wakizoa alama 82.
I got an A minus. I aspire to become a computer engineer so that I can be part of the development of this country and contribute to the technological future.
I'm very excited for the results. I got an A of 82 points. I want to do medicine in University of Nairobi. Our teachers are consistently there to teach us and provide us with the materials we need.
Wazazi pia waliandamana na watoto wao kusherehekea matokeo hayo.
We are very, very thankful. We are happy. We congratulate her, and we are also grateful to the Moi High School Kabarak fraternity for all the support that they've given to our children.
I'm a mother to one, Linda Jerop. She has done us proud and we are so happy. And I want to thank the teachers. As a parent, Linda has been a very, very focused child, very obedient.
Walimu katika shule hii wakifichua siri ya mafanikio ikiwa nidhamu na jitihada za wadau wote.
First and foremost is the fear of the Lord, the discipline of students, good leadership from our chief principal, the teachers, and even the board of directors, the trustees. Each one of them, they have supported us.
High level discipline of the students, commitment by all of them, the students and the staff, covering the syllabus in good time, revision programs that run, cutting across to take care of the high achievers and also the maybe low achievers. They are ensure that they are given the necessary revision.
Shule hii ndiyo ilikuwa shule bora kitaifa mwaka uliopita ambapo watahiniwa wote walihitimu kujiunga na vyuo vikuu. Ken Gashuhi, KTN, Nakuru.
Na tukiendelea kuangazia hayo, watahiniwa wa KCSE mwaka 2024 wameandikisha matokeo bora.